J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Tunashuhudia performance za wachezaji mbalimbali zimepita. Kuna vilabu vimecheza michezo 9, kuna vilabu ambavyo vimecheza michezo 8, kuna wengine wana michezo 7, lakini inaweza kukaa kabisa kudiscuss kwamba performance ya wachezaji na timu husika. Hapa niko na Zuberi MKALABOKO, mchambuzi kutoka EFM Tanzania. Tutazungumza naye vitu vingi sana kuhusu performance za wachezaji. Zuberi MKALABOKO, habari bwana za Jumatatu?
Bwana safi, mambo vipi?
Hii mambo fresh kabisa, shwari.
Shwari kabisa, tuko poa.
Bwana Zuberi MKALABOKO, kilichonileta hapa leo tuangazie performance ya Young Africans. Young Africans imekuwa ikipata matokeo ya goli moja, tumeona kwenye michezo kadhaa, lakini pia tumeona kuna michezo ikiwa na utata wa magoli, mfano mchezo wa mwisho ambao wamecheza dhidi ya Costa, watu walisema ni offside. Sisi tuzungumzie performance ya Young Africans ya msimu huu tukilinganisha na msimu uliopita. Ni kweli maoni yanazungumza wadau, performance ya Young Africans imeshuka?
Hapana, sio kweli. Sio kweli, japo inaweza kuwa kweli kwa mtu na muono wake. Young Africans wanacheza soka la mbinu sana, wanaweza sikufurahisha kwa macho, lakini wanakufurahisha kwa mkakati. Ndivyo ambavyo wanaonekana Young Africans, kwa sababu kwenye mpira tunasema excellent team shape. Football team unaiangalia umbo lake la ushindani likoje, umbo lake la ushindani linaonekanaje? Excellent team shape. Young Africans unaoizungumza msimu uliopita mechi 7 kama hizi walipoteza mechi moja dhidi ya EF. Msimu huu mechi 7 kama hizi hawajafungwa hata mechi moja. Isipokuwa kilichobadilika Young Africans msimu huu hawajawa clinical sana. Clinical sana namna ya kumalizia nafasi. Na tunajiuliza namna ya kumalizia nafasi gani? Safari hii Young Africans washindani wake wengi wamejua ubora wa namna Young Africans wanavyoweza kutumia nafasi na kutengeneza nafasi. Kwa wanachokifanya wanazuia mianya yote ya Yanga kutengeneza nafasi kwa uwazi. Na Young Africans kupitia kocha wao Miguel Gamondi hilo wamelibaini. Alichokifanya ni kubadilisha staili ya kucheza. Kutoka kucheza kwa nguvu kutafuta nafasi, ameanza kucheza kukaa kwenye nafasi. Kwa sababu ukicheza ukiwa unatafuta nafasi utafurahisha kila mtu. Si unaenda kila sehemu unacheza, unasogea. Lakini ukiwa unacheza kukaa kwenye nafasi, huwezi kuonekana, lakini yanaonekana matukio sahihi. Kwa hiyo Young Africans wamebadili kucheza ule mpira wa wazi kutafuta nafasi, sasa hivi wanakaa kwenye nafasi kwa kuzivizia, ambazo sio kila mtu anaona. Ndicho ambacho kinaonekana kwa kikosi cha Young Africans kwa sasa.
Kwa hiyo Yanga kiwango kijashuka, ila hivi sasa wamekuwa kitafuta zaidi matokeo.
Matokeo, na wameacha kubembeleza mechi. Wanalazimisha ushindi wa mechi kwa sababu wapinzani hawataki kubembelezwa tena. Wameanza kukataa kubembelezwa. Kwa Yanga wameacha kubembeleza mechi, wanalazimisha ushindi wa mechi. Kwa nini? Kwa sababu ni hiyo, wameshagundua wanafungiwa zile passing lanes na defending lanes, kitu ambacho kinawapa ugumu. Kwa hiyo sasa hivi lazima walazimishe mechi kutafuta nafasi sahihi, zile disjointed side, maeneo yasiyoonekana kuyapa nafasi. Sasa timu ikiwa inacheza hivyo, maana yake itapiga pasi chache kwenda kwenye mistari ya wapinzani. Haitoenda kwa kuvunja vunja mistari ambao watu walikuwa wanaona kama Yanga inatawala mchezo sana. Lakini soka la sasa hivi ndio sahihi, kwa sababu vile vile ili uweze kumshambulia mtu aliyejizuia zaidi ni pamoja na kumwacha acheze, aachie nafasi. Kwa Yanga wanalazimika sasa kuacha wapinzani nao waonekane wakicheza ili wapate nafasi, angalau wapate muda wa kufanya transition, mashambulizi jibizo. Hicho ndio kitu ambacho kimebadilika kwa upande wa Yanga sasa hivi. Lakini sio kwamba Yanga wameshuka kiwango. Wameshuka kiwango ambao hawajafungwa hata mechi moja. Wameshuka kiwango, wameshinda mechi zote. Na kizuri zaidi, Yanga wanafananishwa na Yanga. Unajua Yanga inafananishwa na Yanga. Yanga Afrika sio msimu ule, ni kitu kingine cha udhaifu mkubwa kwa timu pinzani. Dibi tuseme Yanga mbona sio kama Azam. Yanga wanafananishwa na Yanga. Yaani Yanga hiyo unaifananisha na Yanga. Sasa huko sio kushuka. Huo ni ukubwa wa Yanga.
Tunaweza kutafsiri mbinu za mwalimu Miguel Gamondi, watu washazifahamu mbinu zake ziko hivi. Kwa sasa hivi tunakuja tunamzuia hivi.
Yaani Gamondi amebadilika afu watu wanajifanya wanamjua. Gamondi kabadilika, afundishi timu kama mwanzo. Haichezi timu ile position based team, kabadilisha. Sasa hivi anafanya fast attack. Shambulia kwa kasi, kwa kutumia spidi kwenda kwenye matukio. Hayafanya ile kwamba mnatoka kila eneo mnacheza. Kwa hiyo Yanga imebadilika, ila mashabiki hawajabadilika. Wanamjua Gamondi yule. Soka laloweka tuweke, twende tutatembea kila maeneo. Kwa hiyo Young Africans imebadilika staili ya uchezaji. Lakini mashabiki wanakumbuka ladha ya zamani.
Sasa hapa unachogundua coach kabadili staili ya uchezaji, lakini haimpotezei matokeo. Kwa hiyo timu inafikia malengo, isipokuwa timu ibadilisha staili ya uchezaji. Sasa huku sio kushuka kiwango. Heshimu staili yao hii na kuwapa matokeo. Hii staili waliobadilisha hawafungwi. Hawajafungwa hata goli moja. Hawajapoteza hata mchezo mmoja. Utasemaje timu imeshuka? Hawa wamebadilisha excellent team shape. Umbo la timu yao, hawamekuwa hawafungwi, wanashinda. Isipokuwa mabao yamepungua. Yamepungua kwa sababu gani? Hata staili ya kucheza ya Yanga inapunguza mabao.
Maana kuna watu wameanza kusema kwamba Yanga inabidi wawe na wasiwasi, kuna mechi watakuja watapoteza au watatoa sare. Mfano mechi ya juzi ya Coastal Union, goli ambalo walipata tulikuwa lina utata. Inamaanisha ile mechi kama lile goli singepatikana ni mechi ya inatoka sare.
Kwanza lazima tukubali hakuna timu ambayo haiwezi kufungwa. Yaani kwamba Yanga haiwezi kufungwa. Itafungwa tu na timu yoyote ile. Sasa kwa nini mashabiki wajiamini? Basi watu wa mpira hawa. Kufungwa watafungwa na timu yoyote watakapokuwa tayari kufungwa. Lakini tukubali tu kwamba matarajio yasizidi sana uwezo. Na mkubali kwamba football team ili ishinde ina approach mbalimbali za kupata timu ishinde. Ni zaidi ya kuona timu imecheza vizuri yenyewe, imeshinda yenyewe. Unajua wao mashabiki wa Yanga wamefikia hatua wanataka Yanga ikicheza wapinzani wasishambulie hata kidogo. Hiyo sio mpira. Mpira ni dynamic game.
Ile kama gombania goli.
Gombania goli, bora gombania goli. Hata gombania goli kipa anadaka anapiga mbele. Yaani wanachotaka Yanga ikiwa inacheza, yani wapinzani wasipige hata pasi moja. Nyie mashabiki wa Yanga nyie msifahamu na timu ya ajabu duniani. Barcelona wenyewe wanateseka sasa hivi, wanashinda kwa tabu. Kwa nini mnataka kugeuza ukubwa? Wasijilazimishe kuona wana timu sasa mpinzani. Yaani unajua watu wanakasirika hata kosi alivyokuwa anashambulia tu wanataka kuona sio sahihi. Sio sahihi. Kuna mechi wewe utacheza bila kushambuliwa hata kama umeshinda. Mechi hata ushinde lazima utashambuliwa. Football ina moment zote. Mtu atakuwa attack na kujilinda. Yaani wewe ucheze na timu unaishambulia tu. Unaishambulia. Basi hapo ni faulo hiyo.
Unaona Yanga ni bora zaidi.
Hiyo ni faulo. Nyie hampigi faulo, mnacheza mechi. Kwa Yanga wanavyotaka mashabiki wao kama wanapiga faulo. Yaani timu nyingine isicheze. Yanga haipigi faulo. Hiyo ni faulo sasa. Kwa hiyo lazima tueleze ukweli kwamba moment za football, shukuruni watu wapinzani hawapati magoli. Hiyo ndio kitu kikubwa cha kukiangalia.
Sawa sawa. Wana michezo miwili mbele, michezo ambayo inaonekana kama pia inaweza ikaamua hatma ya Young Africans. Mchezo dhidi ya Singida Black Stars, wana mchezo dhidi ya Azam. Hiyo michezo ni migumu kumwangalia Singida Black Stars anaongoza ligi, Azam ni timu ambayo inaleta ushindani kwa Young Africans. Hii kwako unaionaje Young Africans kuendea hiyo michezo miwili kwa matokeo ambayo amekuwa akipata hapa nyuma?
Kwenye makaratasi bado Young Africans wanaingia kama wababe dhidi ya hizi timu mbili. Lakini kuna football performance na recent form bado unaona ni michezo migumu. Lakini sitilii shaka Yanga na ushindi kwenye michezo yote miwili. Kwa sababu ya ile big game experience na ile squad depth yao, ukubwa wa kikosi chao na uzoefu wa kucheza michezo migumu. Na bingwa siku zote anacheza na mabingwa kushinda. Sina shaka na Young Africans kwenye michezo miwili.
Sasa Zuberi MKALABOKO, Stephane Aziz Ki amekuwa akihukumiwa kutokana na rekodi aliyoitengeneza msimu uliokwisha, top scorer, lakini ni mfungaji bora, mchezaji bora pia, si ndio? Stephane Aziz Ki kama sikumbuki vizuri. Performance yake inaonekana kama imedrop. Stephane Aziz Ki msimu huu ameshuka. Ni kweli unachokiona kwa Aziz Ki, na kama ni kweli tatizo liko wapi?
Mfumo wa kucheza wa Yanga umeanza kuondoa ubora wa kina Aziz Ki. Yanga sasa hivi imekuwa na mifumo ambayo haitaki kucheza kwenye mapambano na kutoa uhuru kwa mchezaji, kila mwenye nafasi aweze kutumia nafasi anavyoweza. Staili ya kucheza ya Yanga inaondoa fomu ya baadhi ya wachezaji na uhuru wa kucheza. Hicho ndio kitu ambacho lazima wakijue. Lakini pia wapinzani namna wanavyo approach game ndio wanapelekea staili ambayo tunaiona sasa, ambapo kuna wakati unagundua kabisa kwamba hizi timu staili ya kucheza inaweza kubadilisha hata fomu ya wachezaji, mchezaji mmoja mmoja kwenye timu. Hicho ndio kitu ambacho kinaonekana, kwa sababu Aziz sasa hivi hatumuoni akifanya zile roaming, free roaming, deep roaming, wide roaming kwa kiwango kikubwa. Timu haitaki afanye hivyo. Sasa yale matukio yaonekana, lakini namna wapinzani pia wanavyocheza na kutokuruhusu hizo roaming zinafanya baadhi ya wachezaji form zao zisiwe katika kiwango kikubwa. Lakini huwezi kusema Aziz ka drop, ka drop vipi? Unaona kabisa performance yake kwa faida ya timu inaonekana. Hilo ndio eneo ambalo mimi naweza nikasema mfumo wa kucheza wa timu wa sasa unaweza usimuone Aziz katika ubora wake, lakini haina maana kwamba Aziz hajawa bora. Unajua kuna majukumu unayopewa yanaweza kupunguza wewe kuonekana vile ulivyokuwa bora. Kwa hiyo iko hivyo.
Zuberi MKALABOKO, kuna watu wanasema kwamba kuwepo kwa Chama pia kunapunguza speed ya performance ya Aziz Ki.
Hapana, wanavyotumika ndio wanafanya kila mtu apate nafasi kulingana na mchezo ulivyo. Young Pacome, nani Chama na Aziz ni wote walivyokuwa na ubora kwenye nafasi ndio wanafanya mtu mmoja asipate nafasi ya kucheza muda mrefu. Aina fulani ya mechi unamtaka Pacome Chama, aina fulani ya mechi unamtaka Aziz. Kwa timu kubwa inakuwa na wachezaji wakubwa wengi. Mechi hii ana switch huyu kwa sababu ya faida yake ya kucheza, mechi hii ana switch yule. Ndicho kitu ambacho nakiona kwa Young Africans.
Wadau wa soka, nini ambacho unachokuambia Zuberi Mkalaboko ikiwa ligi tayari imeshaanza kuonekana sasa, katika hata ule msimamo watu hawajaachana kwa pointi nyingi sana, hususan ambao wapo juu kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano?
Huo ndio ushindani wa ligi yetu, na huo ndio uwezo katika ligi yetu, na hiyo ndio hali ambayo tunaiona kwenye ligi yetu. Kwa hiyo watu watambue kwamba hayo ndio mambo halisi na ligi inavyokwenda. Kwa wadau wa soka wajue ligi yetu ipo kwenye ushindani, na ndicho ambacho tunakiona sasa.
Lolote la mwisho.
Niwashukuru tu mashabiki wa J&R Mtita, watu ambao wanatufuatilia na tunayosema kila leo.
Wala nakupiga nondo sana.
Wanaelewa tunazungumza football, tunazungumza football.
Nikushukuru sana.
Sasa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.